Haleluya, watu wa Mungu. Jina lako litabadilika kwa yale unayoyafanya, na ni vema sana kila siku unayoishi ungetafuta kubadili jina lako. Usiamini tu jina lako itabadilika kwa miujiza fulani, hapana. Jina lako litabadilika kwa yale ambayo utakuwa unayafanya, jitihada zako, moyo wako, kujituma kwako, bidii yako, na namna mbalimbali. Unajua, nilikuwa nashangaa sana leo asubuhi kwa sababu toka jana usiku nilivyotoka kwenye ibada kama saa 5 saa 6 nikawa nimeendelea na ratiba fulani za kufanya kazi fulani. Baadaye kuna mtu akaja nikamrekodia wimbo akaondoka. Baadaye nikashtuka asubuhi nafika, alafu asubuhi nafika sina usingizi. Nikajiuliza sana kwamba kumbe ndoto ni kitu ambacho kinakukosesha usingizi. Yaani ndoto ni kitu ambacho unakiwaza au unafurukuta nacho kiwango cha kukosa usingizi. Na unaona hii sasa hivi ni saa kama saa 4 hivi asubuhi na niko hapa mimi sija beach kutembea mimi. Niko na askari wa Yesu hapa. Kuna nyimbo tuko tunashuti shuti hapa. Sasa najaribu kuona kwamba ndoto ni nini, kwa sababu baada ya kuwa sijalala jana, huu ungekuwa wakati mzuri wa kupumzika, kulala. Unaweza kuona sura yangu haionekani vizuri kwa sababu jua liko huku. Ikigeuka hivi ndio inaonekana vizuri. Lakini sasa kuna mahali naelekea pale, kuna location naitafuta. Sasa jaribu kuona kwamba kwenye mazingira kama hayo bado tunakuwa tunatafuta kwamba sijalala ndio, lakini duniani hatukuletwa ili tulale. Mimi hata kuna clip nimerekodi leo, mimi uhai wangu sijuagi utaishia lini. So Mungu tu anisaidie, lakini natafuta kuishi kwangu ni ishi kwa faida. Hata ukitokea siku umeondoka duniani, watu wawe wana vya kusema, sio vile wao wanajazia jazia tu. Alikuwa mwema, alikuwa mwema, ila alikuwa mpambanaji. Hapana, yani wao wana vya kusema ambavyo haviishi. Haviishi. Hiyo ndio ndoto yangu, ndio mtazamo wangu, ndio maono yangu. Nikilala naota hiyo, lakini nisipolala nakuwa naota macho makavu. Anyway, mimi mtu wa Mungu nikwambie tu kwamba furukuta, furukuta. Mimi nilikutana na mzee wangu Mbarikiwa, alinifundisha kutumia kila sekunde kwa thamani. Sijaweza kwa 100% bado, lakini karibu kila siku yangu naweza nikaielezea kwamba kuna jambo fulani la umilele sana. Mimi si kana kwamba sifanyi kazi ya kutafuta hela, nafanya na ninatafuta hela. Ndio maana unaweza ukanikuta niko labda na simu hivi na rekodi clip hii. Hii simu sijaokota wala sijapewa bure sadaka. Hii simu nimenunua kwa pesa. So mimi najaribu kusema hapa ni kwamba kazi fanya ndio, lakini weka pia alama ya kuishi kwako. Usifanye tu kazi ambazo ukifa utakufa na kazi zako. Hapana, hapana. Kristo kupe neema sana. Amen.